Pambano lenu la kwanza, pambano lilikuwa kali sana. Nasema mimi kama mjomba wenu, lile pambano natoa draw. Hata kama refari angekuwa Pendo Njau, angeamua hivyo ni draw. Lakini nasemaje, ili la pili msilifanye ili pambano liwe basi, kwa sababu uwezo wenu tumeuona kwenye pambano la kwanza. Wazee akina Lambo, wazee wa Mjegejo tumewaona. Wazee wa Vishoka akina Long Tan tumewaona. Wazee wa akina nani hawa, akina Tarzan, wazee wa mawe na vishada tumewaona uwezo wenu. Kwa kifupi mimi nasema lile pambano ni draw. Haina sababu ya kuanzisha tena pambano jingine, kwa sababu mmewatisha mashabiki, watazamaji mmewatisha, wameondoka mikoani kwenda kufua. Sio kwa sababu hawapendi kuangalia pambano, hata kusikia hawataki. Mimi kwanza naenda kufua. Haya, shabiki wa kwanza ndio huyu anaenda kufua. Na sifuria hapa hapa, jua hakuna sasa hivi mjini, jua hakuna. Jua sasa hivi kama unalipata kimanzi chana kwenda mbele huko. Mimi sasa hivi naenda kufua Ikwiriri kwa kina na Nyakilebe hapa. Nimetoka hapa nikiona vipi navuka Kiomboni kwa kina Bongoyo. Nikiona hapa fai jua bado dogo dogo naondoka kabisa moja kwa moja utanikuta kusini. Niko zangu hapo nani Mtwara hapo nimetulia zangu. Kwa kina mzee Pankanga hapo nimetulia. Sasa tatizo liko wapi? Pambano tumeliona bwana. Pambano mbona liko poa tu. Sasa haina haja ya kurudia pambano. Mashabiki ndio hao wanaondoka. Sasa hivi ukimuuliza Mama Asumani anakuambia akaondoka.